Kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba, kamishna msaidizi wa polisi Juma Sadi Hamisi amesema wanaendelea na upelelezi wa shauri hilo na pindi utakapokamilika mtuhumiwa huyo atafikishwa mahakamani kujibu tuhuma zinazomkabili.
Huyu ni mganga wa kienyeji. Kwa hiyo kuna wazazi walimpeleka mtoto wa miaka 17 kwa ajili ya kwenda kupata matibabu ya kienyeji. Inasemekana mtoto alikuwa na mapepo anachagawa chagawa na yuko katika matayarisho ya mtihani wa form 4, ambapo inasemekana alikosa huo kufanya mtihani kutokana na kutibiwa. Sasa siku ambayo ilikuwa haijulikani, kwa mujibu wa maelezo yake mtoto anaeleza kwamba mwezi wa 11 katika siku alikuwa haijui aliingiliwa na huyu mganga. Kwa hivyo kuna siku ambayo wazazi walikwenda pale hakutaka tena kuelekea huko kwa sababu ya kubakwa. Kwa hivyo tayari mtuhumiwa tumemkamata huyu, tunaendelea na upelelezi, na pale upelelezi utapokamilika mtuhumiwa tutampeleka mahakamani.
Aidha, Kamanda Sadi amewataka wazazi kuhakikisha wanapowapeleka watoto wao kwa waganga wa kienyeji kuwa karibu nao wakati wote wa matibabu.
Na wito wangu kwa ujumla ni kwamba wazazi ambao wana watoto ambao wanahisi kama wanaumwa si kwa matibabu ya hospitali zetu, wanataka kwenda kwa waganga, basi hao watoto wa kike wanapowapeleka huko, basi ni vyema mzazi ahakikishe kama muda wote wa matibabu hayo kwa mganga anakuwa mwenyewe, kwa sababu waganga wengi wanakuwa hawana adabu, wanafanya matendo kama haya. Tuna kesi ambayo si hii tu, kuna kesi katika mwaka jana karibuni kesi mbili kwamba walobakwa ni waganga wanatumia njia hiyo. Kwa hiyo ni vyema kabisa tunatahadharisha kwa hilo ili kuondoa hili ongezeko la makosa haya katika maeneo yetu, hususan mkoa wetu wa Kaskazini.